Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tutaangazia dua fupi ambayo kwamba mmoja wetu anapoingia nyumbani anafaa kuisoma, na dua kama hii wengi wanaghafilika na shetani hupata fursa ya kuingia katika nyumba kama ile. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza kwamba mtu anapoingia katika nyumba yake basi amtaje Mwenyezi Mungu, bimaana aseme bismillah. Unapofungua mlango wako useme bismillah na uingie nyumbani kwako. Hii itakuwa ni kinga ya wale mashaitani wasiweze kuingia katika nyumba kama ile. Na ukisahau dua kama hiyo, ndio utapata watu wanapolala usiku labda wanakuwa katika hali ya utatanishi na hali ya uzito, mara ameota, mara labda amenyongwa na kadhalika, kwa sababu ameingia mashaitani katika nyumba yake. Lakini kusema bismillah, maneno ambayo kwamba imekusanya maneno mawili, bismillah, kwa jina ya Mwenyezi Mungu, basi shetani hubakia nje na hawezi kupata fursa ya kuingia katika nyumba kama ile. Na vile vile maneno haya haya mtu anafaa kusema anapokula, na inshallah tutaangazia katika darsa nyingine. Kwa hiyo inshallah tunahusiana, mtu anapoingia nyumbani kwake aseme bismillahi, kisha asalimie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hii ni mafunzo ya Allah azza wa jalla katika Surah An-Nur. Mtu anapoingia nyumbani kwake basi asalimie, hata kama hakuna mmoja, hakuna mtu kwa nyumba, aseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mafunzo muhimu ambayo kwamba hatufai kuipuuzilia, bali tunafaa kushikamana nayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba wanasikia khairi na kufuata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.